Aura ame step up, Libasa ame step up. Kweli nimtoe Maxi kwenye mechi za Simba na Yanga, mtu ambaye anawamanga asubuhi, mchana, jioni. Maxi alichukua mpira uliomshinda kipa akampasia Kapombe akafungana na Kijiri. Hapa hapa pazuri nyinyi. Mimi siwezi mtu aletwe kutoka Senegal nimpime kwa Ngongonga FC Ngalangonja huko. Hapa naeleweka vizuri. Yaani kwa KMC nikampime Aura kweli?
Lakini wanasema bobo wa kushiba kwenye beseni tu unauona. Umeonaje yani kwa uwezo wa Libasa kiwanjani?
Potential zao kubwa sana. Mali na kocha waliyempata Simba wataenjoy sana. Watamtunza kocha na hao wachezaji. Sina maana mbaya, nimekaa pale benchi lile pale Lugano. Naogopa kuwapa hapa kwenye, nimekaa kwenye benchi lile Lugano. Tupo wote mimi na wewe. Huu hapa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili.
Si ndio? Unakata huu. Tuna miezi hiyo mingapi hiyo?
Minne.
Sema 4.
4.
4. Tutaona wale wachezaji walioletwa na kocha. Kwa sababu mechi ya ligi inayokuja Machi 1 tayari kocha ndio anabaki anaondoka, utasikia.
Wekundu wa Msimbazi wao kwa upande wa kimataifa nafasi haipo tena, lakini kwenye upande wa ligi wamecheza michezo kadhaa na kuna kitu wameshaanza kukionyesha.
Yeah.
Ni mapema sana kusema Simba anaweza kucompete vizuri na Young Africans kuelekea kwenye dabi.
Copy and paste. Tutaendelea kusema sema tu walau wamechelewa, na kwangu mimi kwenye mpira wa miguu hamna siku ya kuchelewa. Kama makombe hapa 40 huku huku yako 30, yani kuna siku huku anaweza akawa yes, 70 huku yakabaki 50. Ni muda tu ukifika. Shida yetu tuna haraka ya leo. Lakini mimi naamini kwenye project. Mimi naamini kwenye mpango kazi wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu.
Mrefu.
Aura mpango wa muda mrefu, si ndio? Gwe muda mrefu.
Muda mrefu.
Chama muda mfupi.
Muda mfupi.
Kwa kuna short term plan na long term plan.
Na long term.
Faida ya kuona mitaala ya Afrika Kusini nchini ikiendelea kuchanua kwangu mimi. Duniani wana Pitso Mosimane, very good coach, right? Lakini wana Rulani Mokwena amepita pita tu kwenye machafuko hapa juzi kati, lakini tunafahamu ubora wake. Tumemwona Fadlu Davids jinsi ambavyo mitaala yake ilifanya vizuri Simba. Tutarudia, tutachoka hapa. Kikosi kipya, wachezaji 16 wapya waliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho. Project ambayo mimi na wewe tulikuwa tukiongea hapa. Eh bana, unaionaje Simba? Inakuwa. Unaonaje Promise? Promise. Unaona walangule ndani kulikuwa na wachezaji wa mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu.
Mrefu.
Kinachoniogopesha na kuogopa, kuna taasisi alafu kuna benchi la ufundi. Taasisi inajua ambacho nakiongelea mimi hapa kwamba kuna mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi. Mipango ya muda mrefu ni kutajia ya mwaka jana ambayo inaumiza kichwa mpaka mimi naumia. Jean Charles Ahoua,
Ndio.
Ateba, Steven Desse Mukwala. Niko sahihi?
Sahihi.
Nouma. Nouma na Mligo unabaki na nani? Alafu nyie mpira nyie tunauheshimu kweli. Mimi Mtanzania ndio naiona potential ya Mligo. Nouma na Mligo. Mchezaji nani wa kwenda naye klabu bingwa?
Utaondoka na experience ya Nouma.
Kwa nini unamwachia Nouma? Unanielewa ndugu yangu mpendwa? Shida inaanzia hapo kwamba kuna benchi la ufundi lina set standard, alafu kuna taasisi nayo ina mambo yake. Sasa nataka siku nikiona uwiano wa hiki ambacho tunaanza kukiona, unaona tukia mtu amesifia aina ya wachezaji walioongezwa Simba hawa wapo wawili watatu hapa, si ndio? Tumeona ile ambayo anakuambia kabisa potential nilionayo, na kesho ukiendelea kuniamini nitakusogeza pale, si ndivyo? Sasa kinachoniogopesha, taasisi imeyaona hayo, itaweza kutunza hiyo mali au wamekubali kupita kama njia? Kuna watu wengi sana wamekuja Simba wana uwezo mkubwa sana bro. Sako ukuwa na hela ukamwachia, kaenda Ulaya, no doubt, si ndio? Yaani niambia, ni Jean Charles Ahoua akaondoka kwa sababu gani? Au kwa sababu wanadai posho? Mishahara mnawapa kwa sababu mnajua ataenda kushtaki FIFA. Lakini posho hazitoki. Wanadai posho wachezaji wote mwaka jana wale. Ndio maana wameondoka wale wote.
Hiyo umeithibitisha JUSTINE KESSY?
Sasa mimi nikikwambia, mimi nishakwambia nina tetesi.
Hapana.
Kamara aliumia lakini kajivunja sasa hivi.
Kajivunja Kamara mwenyewe.
Kwa nini umemtoa kwenye system?
Wanadai kupitia sheria za au kanuni za TFF.
Sawa. Mmeshampa strike zake.
Kwa hilo sifahamu.
Abdurazak mmempa strike zake posho za mwaka jana.
Kwa hilo pia sifahamu.
Shemaloni Fondo posho mmempa. Shabalala malumbikizi anayodai Shabalala tuyaweke hapa wazi. Kwa sababu yuko huku ujue, kwa kuna watu huku washaambiwa. Shida ni kwamba hawa wachezaji wana marafiki. Yaani sisi tunapigana nao simu. Sitamtaja aliyeniambia. Sitamtaja Lakini watu wanadai.
Aliyekuambia.
Posho udai FIFA. Bonus hazidaiwi FIFA. Ndio wanapoponea hizi klabu zetu. Mishahara ukidhulumu watu wanaenda wapi?
FIFA.
Yaani kudrop kwa wale ambao walikuwa wanacheza. Ndio maana kina Kibu Denis imewakifu Simba. Yaani umeona nitoe 100 ya nini? Ubora wa Kibu Denis mwaka jana kwenye kombe la shirikisho na ukumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Ulikuwa na doubt nao?
Hapana.
Dese Mukwala na Ateba wamevuka goli 10 wote plus. Wawili wale wamekuofa magoli 10 na 23. Simba mwaka jana imevuka magoli 50. Jean Charles Ahoua kakupa chuma 10 na ngapi? Kwa waliofunga magoli 40 almost 40 hawapo kwenye timu. Assist za Jean Charles Ahoua. Bro, mnanielewa vizuri? Kibu Denis magoli yake ya kombe la shirikisho. Yaani cream ya eneo la ushambuliaji la Simba halipo bila sababu. Yaani naomba nieleweke. Halipo bila sababu. Kocha kaondoka kwa sababu ya dau. Wewe una dau? Kama uliweza kumleta hapa ndani mtu kama yule kocha Benchika. Benchika alikuwa analipo hela ambayo Fadlu kaenda kuichukua sasa hivi. Hafiki Fadlu. Benchika hela ambayo alipewa Simba alivyokuja. Fadlu hafiki alipoenda. Nusu hafiki. Benchika alichukua hela hii kwa sababu Benchika haja Simba kocha bora wa Afrika. Wewe unanielewa hujanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hii migongano inayoendelea huku juu. Yaani kwa wachezaji siku hizi wanavyojua Kiswahili. Yaani kama Chama anasoma pale, tajiri anauliza transformation imekamilika.
Imefikia wapi?
Sasa sema, wewe vipi hapa? Hewe, sijui mnanielewa? Wanajua Kiswahili vilivyo. Yaani mtu kama sasa hivi ulikuwa na mfano labda unamtamani labda Elie Mpanzu wa Kongo wanajua Kiswahili balaa. Unaona hii hao wenyewe hawaelewani. Watanielewa mimi? Kiongozi unatoka unasema hatuko sawa kiakili. Mshabiki atakuwa sawa Lugano? Simple. Yaani haihitaji uende form 6 wala form 4. Ishia la 7 tu tunaelewa kwamba hapako sawa. Kwa mimi kwa upande wa Steven Barker, yani na mitaala ya Afrika Kusini, mimi ni shabiki. Naongea week in week out. Kuna mtu asha kunisikia nikimponda Fadlu hapa? Never, tangu amekuja. Niliwaambia hawa, bana yeye huyu kocha. Mechi 3, 4. Aliongoza ligi Simba. Purukuchu mara tajiri katoka kakaeka clip. Yaani saa hii toa milioni 40. Inahusiana na nini? Wewe ongea huko kwenye management. Hawa watu hawataki kujua. Sasa tajiri anasema hii, jamaa, wachezaji wanajiuliza sasa. Hii tajiri katoa milioni 40, bilioni 40. Sasa kama bilioni 40 bosi tunadai, tunaambiwa hamna hela. Yeah? Au nielewe wewe?
Nakuelewa vizuri.
Tajiri katoka anasema nimetoa mwaka huu bilioni 40 mfano. Mchezaji anadai shilingi 60,000. Atakuelewa?
Sikuelewi.
Kwa shida umeielewa eh? Ni kutokuwa na muunganiko. Shida sio nyota walioletwa.
Nataka nifahamu kuhusiana na uwiano wa usajili dirisha dogo. Angalau mechi kadhaa zinaweza tukaangalia nani ambaye kalamba dume na nani ambaye kalamba garasa, au uwiano ukoje katika usajili wa dirisha dogo.
Dirisha dogo la pili ili Simba anapiga bao. Dirisha dogo lilotoka ili Mpanzu ali step up kweli kweli na akaibeba Simba. Na kwa nini tunasema ame step up? Alifikisha Simba fainali ya kombe la shirikisho na alifikisha Simba kuweza kuwa mshindi wa pili wa ligi, yani first runner, ambapo Simba alikuwa ametoka nafasi ya tatu ya ligi, si ndio? Kwa kwangu mimi naamini sajili ya mwaka jana Elie Mpanzu, dirisha dogo umezungumzia. Dirisha dogo la mwaka jana Elie Mpanzu tiki.
Dirisha dogo hili of course so far kwa sababu wameletwa wanne na wote wamedeliver kwa wakati. Naangalia uwiano. Inawezekana huku tayari tumeona Okello kawa mtulivu, Damaro na Depu, lakini hawaja balance yani. Hapa naeleweka. Yaani Chama kaendelea alipoishia, sawa, umri, nguvu sio ile, speed sio ile, lakini kuna yule namba 7 mgongoni
Max.
aliyofunga goli la pili jana.
Ni basi.
Libasse, Aura, yes, alafu kuna midfield iliingia hapa
Lwemba.
Lwemba.
Luemba. Kwangu mimi no doubt. Kibabage ameendelea alipoishia. Ni average player. Usema ni kwamba wao hamna wao.
Kwa Simba amelamba dume
Wasajili zao nzuri. Pale tunasubiri mwendelezo. Ila sasa ni wachezaji wa level ipi? We need to see that kwenye level ya big match. Tuwaone marejeano na Azam, tuwaone marejeano na Yanga, Tabora sijui na au JKT of course kama hawajamalizana nao. Nataka nione kwenye mechi ambazo zitakuwa na maswali. Nione wakikutana na wenzao nani average. So kuna muda tunasubiri inyeshe ili tujue panapovuja. Tunasubiri hapo. Lakini so far wamewini Simba kwenye dirisha hili dogo.
kuliko Yanga.
Simfananishi na mtu. Yanga amecheza na nani? Depu na hizo timu ambazo kina Aura wameonyesha, Depu kaonyesha mara nyingi, kafunga chuma tatu na assist moja. Sasa yeye pia hajanionyesha kule klabu bingwa. Unaona, umeelewa vizuri pointi yangu eh? Okello anacheza, ana flow kwenye hizi mechi hizi, ana flow kama kina Lwemba tu humo humo, umeelewa eh? Yaani ninachotaka mimi nione Okello against Simba, Okello against Azam, ndo nampeleka sasa daraja la kuwatafuta wa Afrika. Mimi siwezi mtu aletwe kutoka Senegal nimpime kwa Ngongonga FC Ngalangonja huko. Hapa naeleweka vizuri. Yaani kwa KMC nikampime Aura kweli?
Lakini wanasema bobo wa kushiba kwenye beseni tu unauona. Umeonaje yani kwa uwezo wa Libasse tu peke yake?
Potential zao kubwa sana. Mali na kocha waliyempata Simba wataenjoy sana. Watamtunza kocha na hao wachezaji. Sina maana mbaya, nimekaa pale benchi lile pale Lugano. Naogopa kuwapa hapa kwenye, nimekaa kwenye benchi lile Lugano. Tupo wote mimi na wewe. Huu hapa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili.
Si ndio? Unakata huu. Tuna miezi hiyo mingapi hiyo?
4.
Sema 4.
4.
4. Tutaona wale wachezaji walioletwa na kocha. Kwa sababu mechi ya ligi inayokuja Machi 1 tayari kocha ndo anabaki anaondoka, utasikia. Mimi ndo nataka nipime hapo. Nitamuona Depu, nitamuona Okello, nitamuona Aura, nitamuona na wewe mwingine nini umesema Libasse.
Gwe.
Libasse.
Yes.
Mashabiki wana matarajio makubwa sana wa Simba.
Kwa
Kwa kikosi kilichoingia ni kama Yanga sasa
kutokana na shida ambazo wameanza nazo msimu huu, yes, wana haki ya kuenjoy. Wanasema machi moja hiyo mbali tutaijadili, tuna muda. Wala wanaamini kwamba wanaweza kucompete against Yanga. Always Simba huwa ina compete against Yanga, ila class ndio inashindwa, inaamua class ya Yanga. Umeelewa? Mchezaji mmoja mmoja na vipi? Okay. Aura ame step up, Libasse ame step up. Kweli nimtoe Maxi kwenye mechi za Simba na Yanga, mtu ambaye anawamanga asubuhi, mchana, jioni. Maxi alichukua mpira uliomshinda kipa akampasia Kapombe akafungana na Kijiri. Hapa pazuri nyinyi. Nyinyi mnanielewa vizuri au nianze upya?
Naeleweka.
Nimeeleweka eh? Pacome kuna mechi imewahi kumparia ya Simba na Yanga. Pacome tangu amekuja. Kwa huyu sasa anakuambia nitaenda kuicheza. Sasa tumpe huyu ambaye kashanionyesha au nimsubiri huyu ambaye anataka anipe? Do you understand? Yeah, huyu tayari ni kisha washakipata Yanga kwamba ni big, big match player. Kwa tunampa nafasi huyo kwanza, tukiamini kuna let's say 65 to 35 mechi itakuwa hapo.
Shukran sana Justine Kessy.
Mbarikiwe sana wote, nawapenda sana. Tunaendelea kufanya hivi kwa upendo, kujielimisha na kujifunza. Hakuna baya, ni football.